Danieli akiwa pale, nilikuwa nasoma kitabu kimoja nikakipenda sana. Si tunaambiwa kwamba kichwa chake kililala juu ya manyoya ya simba? Si tunasikia hivyo? Ngoja niwape kitu cha kipekee. Simba alikuwa amelala kiubavu, alafu Danieli akalala juu yake. Yaani Danieli hakuruhusiwa aweke bavu zake chini ya sakafu, akaweka juu. Wangapi wamelala vitanda vya springi hapa? Tupungiane mkono. Vitanda vya springi vile vinavyonesa, tupungiane mkono kidogo. Yuko pale. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kitanda cha springi ni kitamu, sio kitamu? Kitamu mno, kizuri mno. Yaani unalala huku unacheza cheza. Mchungaji, sikia nikwambie. Wakati Danieli amelala, kichwa kiko juu ya manyoya ya simba, alafu kiwiliwili hapa katikati kote kuko kwenye tumbo la simba. Anasema simba akiwa anapumua, Danieli anapandishwa, anashushwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza kuvuta picha, huenda akaanza kuimba wimbo huu, jua la rohoni mwangu, mpendwa Mwokozi wangu, usiku giza pana ukiwa karibu. Dario anateseka ya kwamba Danieli anateseka, lakini Danieli raha anayoipata anatamani kupiga kelele kuwasimulia wengine. Kuja niwaambie, katikati ya changamoto na magumu, utakapomtegemea Bwana, wengine wakiona kukwama kwako, wewe unaona ushindi kwa jina la Yesu. Danieli anapandishwa, mchungaji Grayson anapandishwa, anashushwa. Najaribu kuvuta picha, huenda akaimba beti hili la pili, kaa nami ewe Bwana usiku kama mchana, nisiishi mbali nawe, ni uhai kuwa. Watesi wake wanakula raha, wanasema Danieli tayari mambo yake yameharibika, lakini wangali jua raha anayoipata mtumishi wa Mungu, wasije kula raha hiyo. Kana kwamba anawaambia, je, mnakosea? Sikia niwaambie, kuna watu ambapo watatuona tunapitia kipindi kigumu, huenda wengine wakisubiri kuona tukiwa tumeishiwa au tukiwa tumefilisika au tukiwa tumeharibikiwa, lakini wakati wanasubiria mabaya juu yetu, ndipo watakapotuona tukitoka tukiwa salama. Hamjanielewa. Wakati mwingine anasubiri kufeli kwako, ndipo atakapoona ufaulu wako. Wakati mwingine anatamani kuona mambo yako yakikwama, ndipo anapoendelea kuona mafanikio yako. Danieli sasa usingizi unataka kumpata. Wengine wanafikiri anateseka. Danieli simba anapumua, anapandishwa, Danieli anashushwa. Ndipo akaimba beti hili, nikipata usingizi nijaze fikra hizi, nitamusa nilale pendoni mwako mimi. Danieli, watesi wake wanaona hawezi kutoka, Danieli yeye anaona kutoka. Maana alitupwa asubuhi, majira ya jioni, sasa usiku ule amelala. Yeye Danieli anaona kuamka kesho, watesi wake wanaona kuangamia. Huenda Danieli aliimba hata beti la mwisho. Hili beti nalipenda sana, anasema asubuhi tutokapo tukaribie etuli tuingiapo tuingi tuni otuwe tuwe. Danieli aliona kutoka. Nataka niwaambie jioni ya leo katika juma hili, ona kutoka kwa jina la Yesu. Nataka niwaambie jamani, oneni kutoka kwa jina la Yesu. Yaani katikati ya magumu na kutangazia juma hili, ona kutoka. Danieli katikati ya magumu anaona kutoka. Mfalme asubuhi anasema alikimbia kwa haraka, akaita Danieli, Danieli, nina imani ya kwamba yule Mungu wako amekuokoa.
Danieli akasema, mfalme uishi milele. Haleluya. Nataka nikutie moyo rafiki, ya kwamba katikati ya magumu unayopitia Bwana yuko tayari kukutoa. Wangapi wanasema Bwana nisaidie, natamani uweze kunitoa katika magumu fulani. Mimi siyajui, lakini wewe unayajua. Mtu huyo sianyanyue mkono nimuone mahali fulani, siasimame pamoja nami. Uniangalie atwambia
Yesu alitufia msalabani zima, hapa nitaipata hazina.
Kutazama,
Kutazama Kalvari,
kutazama,
kutazama
oh,
nikupe wa kuishi, kutazama mji.
Ninahitaji mtu mmoja tu anayesema kama Danieli aliomba roho bora, kama Danieli alishikilia ukweli mpaka wakati wa mwisho, imani yake haikutikiswa kutokana na vyeo, imani yake haikutikiswa kutokana na simba, lakini aliendelea kumtegemea Bwana. Nami namwambia Bwana jioni ya leo, natamani nimtegemee yeye milele. Changamoto ninazopitia zisije zikanitikisa. Mtu wa namna hiyo ninaomba asogee mbele.
Ninapojaribiwa ghafla, shetani atanitesa,
Sogea. Nikitazama,
nikitazama msalaba, nguvu nitaipata kwa Bwana.
imba kutazama Kalvari.
Kutazama Kalvari, kutazama Kalvari,
Nikupe
wa kuishi,
kutazama,
kutazama,
nikupewa,
nikupe
nikupewa
wa kuishi,
kutazama,
kutazama
kuta.
kutazama.
Hakuna aliyetazama mti akabaki kama alivyo. Katika masomo yako hakuna aliyetazama mti akabaki kama alivyo. Kwenye biashara yako hakuna aliyetazama mti akabaki kama alivyo. Kwenye shughuli mbalimbali unazozifanya, hata kwenye malezi ya watoto wako, hakuna aliyetazama mti akabaki kama alivyo. Nataka nikutie moyo jioni ya leo, Danieli alitazama mti, na ndio maana katikati ya magumu hakutikiswa. Nikiwa na Yesu sitatikiswa. Kama mti uliopandwa kando kando ya mto, sitatikiswa. Ombi lako Bwana analithamini sana kuliko ombi langu. Ombi lako Bwana analiheshimu sana kuliko ombi langu. Na kualika kwenye maombi. Fumba macho yako. Tunapoimba beti la mwisho, eleza lile ambalo ni hitaji la moyo wako. Mimi nitaomba ni kweli, lakini wewe unajua linalokusumbua. Juma hili ni juma la kufunguliwa. Mwambie Bwana, nazamiria kutengenezwa upya tena. Tunapoimba beti hili la mwisho, mimina moyo wako kwa Bwana. Nimesema Mungu anakusudia.
Jioni ya leo Mungu yuko tayari kukusikia, maana amesema niite nami nitafanya nini? Bwana yuko tayari kukuitikia. Fumba macho yako, tafakari beti la mwisho hili, lakini mwambie Bwana hitaji lako.
Msalaba.
Nita